Kikosi cha Yanga, nazungumzia mabingwa wa kihistoria, wameendelea kuweza kutoa dozi ya kipigo mara baada ya kuweza kuwachapa African Lyon kwenye mchezo ambao walicheza nao ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, mchezo ambao ulimalizika kwa mabao 3-1 ambalo ni bao la kufutia machozi kwa African Lyon, lakini Yanga wameondoka na ushindi huo. Siku ya jana ulikuwa ni mchezo wa kirafiki na mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kutengeneza utimamu kwa wachezaji ambao wanapata nafasi kidogo sana kwenye baadhi ya michezo ya ushindani. Hivyo kocha anajaribu pia kuweza kuangalia na kuweza kutengeneza kikosi kuwa kipana zaidi. Sasa kwenye mchezo huo yapo mengi ambayo yameweza kuweza kujitokeza au yale ambayo yaliweza kuweza kujitokeza nitakufahamisha hapa ni pamoja na Carlos Fernandez, na mzungumzia Carlinhos ambaye amerejea mara baada ya michezo minne hivi au mitatu ambayo aliweza kuikosa. Sasa rasmi ameshakwisha kuweza kurejea. Karibu sana kupitia hapa Voice Kitaa TV, nikukumbushe uweze kujiunga na wengine wengi ambao tayari wameshakwisha kufanya hivyo kwa kusubscribe, lakini mkaribishe rafiki yako na mtu mwingine yeyote wa karibu yako, kwa pamoja tukiweza kufahamishana mengi zaidi ama ukafahamu mengi zaidi kupitia hapo Voice Kitaa TV. Kwenye Twitter na Instagram pia unaweza kutufuata huko, lakini unaweza kunifuata mimi binafsi kwenye Instagram na Twitter peke yake. Pia natumia jina moja tu la Realboy Eva, andika REALBOYEVA, itakuwa ni mpango mzima. Sasa wacha nikufahamishe kuhusiana na taarifa ya Yanga kuweza kuichapa African Lyon, na mchezo ulikuwa ni wa kirafiki, mchezo ambao ulipigwa siku ya jana. Miongoni mwa yale ambayo yaliweza kuweza kujitokeza ni pamoja na kurejea kwa Carlos Fernandez, mzungumzia Carlinhos, ambaye amerejea katika kikosi hicho cha Yanga baada ya kutokuwepo kwa michezo kama mitatu hivi iliyopita, na Carlinhos alipata majeraha wakati timu hiyo ilipokuwa ikijiandaa kuelekea kanda ya Ziwa wakati ule, maanake ni kwamba kama wiki mbili hivi zilizopita, na rasmi Carlos Fernandez amerejea katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga katika mchezo huo, na kwa mujibu wa taarifa ambazo nimezipokea kwamba huenda tukamshuhudia pia katika mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, mchezo ambao Yanga watacheza dhidi yao na Namungo Football Club juma lijalo siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 10. Sasa kikosi ambacho Cedric Kaze aliamua kuweza kuanza nacho katika mchezo huo wa kirafiki, aliamua kuweza kufanya mabadiliko kwa baadhi ya nafasi, ikiwemo kwenye nafasi ya beki. Nafikiri hii ni kutokana na kwenye nafasi ya kipa, na hii ni kutokana na Metacha Mnata kuweza kuitwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, anazungumzia Taifa Stars. Ramadhani Kabwili alianza golini, lakini mabeki walikuwa ni Kibwana Shomari, Yasini Mustafa, Saidi Juma aka Makapu ndio ambao walikuwa wameanza pamoja na Adeyum Salehe. Viungo alikuwa ni Zawadi Mauya, lakini pia alianza Kiondo, huyu ni mchezaji ambaye alipandishwa kutoka timu ya vijana, lakini Waziri Junior, Michael Sarpong, Yakuba Son pamoja na Tuisila Kisinda, na wachezaji wa akiba alikuwepo Paul Godfrey Boxer, lakini pia Carlos Fernandez na wengine ambao ni wachezaji kutoka katika ile Yanga B ama timu ya vijana, na wamefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, au walifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi huo wa mabao 3-1. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa Instagram wa ofisa wa uhamasishaji wa Yanga, na mzungumzia Antonio Nugaz, ameandika na kuweza kutoa pongezi pia kwa timu ya wananchi. Ujumbe ambao ameandika Nugaz unasomeka kama ifuatavyo. Ameandika: alhamdulillah, kongole kwa timu yetu kwa ushindi wa goli 3-1 kwenye mchezo wetu wa kirafiki dhidi ya African Lyon. Matokeo ya Yanga Sports Club 3 dhidi ya African Lyon 1. Wafungaji wetu ni Tuisila Kisinda ambaye ndiye alianza kufunga bao dakika ya 4 tu ya mchezo, lakini bao la pili alifunga Yacouba Songne dakika ya 7 na bao la tatu akalifunga Michael Sarpong dakika ya 28. Kwa hiyo mabao yote matatu Yanga alifanikiwa kuweza kuyafunga katika kipindi cha kwanza, na goli la African Lyon la kufutia machozi limefungwa na Abdallah, na Nugaz akamalizia kwa kuandika shukrani za kipekee kwa wanachama, wapenzi na mashabiki wa Yanga na wote mliojitokeza uwanja wa Azam Complex Chamazi usiku. Mungu awabariki sana. Yanga Sports Club 3 African Lyon 1. Alafu akaandika hashtag friendly match Chamazi, alafu akaandika hashtag kwani, ameandika kwani shida nini, alafu akamalizia daima mbele nyuma mwiko. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo imekuwa na Yanga wamefanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa mabao hayo matatu. Ni mchezo ambao umezungumziwa sana kabla ya kuchezwa, au ni mchezo ambao ulikuwa ukizungumzwa sana kabla ya siku yenyewe, na hatimaye siku ilivyowadia wamefanya kile ambacho wameweza kuweza kukifanya Yanga. Sasa kituo kinachofuata ni Namungo katika uwanja wa Uhuru. Utakuwa ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara siku ya tarehe 22 ya mwezi huu wa 11. Maanake ni kwamba mwishoni mwa juma hili ndio mchezo huo wa ligi kuu utapigwa, au Yanga watakuwa wakiwakaribisha Namungo ambao kidogo kwa msimu huu wameanza kwa kusuasua, si yale makali ambayo walikuwa nayo katika msimu uliopita. Imekuwa tofauti kidogo na msimu huu, mambo naona yamebadilika kidogo. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, balozi mkubwa na mfuatiliaji mkubwa pia wa Voice Kitaa TV. Big up sana kwako Zaruna Mwanajimba. Lakini anafuatana na Papi Gwanda aka Patrick Dominic, mwingine tena huyo mwanafamilia na mdau mkubwa sana wa Voice Kitaa TV. Lakini pia big up sana kwa Kivunge Mbuji. Big up nyingine kwa Neema Kola, anasema ni kweli bado sana, maana forward hakuna kabisa kuhusiana na kikosi cha Yanga, ameandika hivyo. Lakini pia big up sana kwa Mdope Sanga kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV, bila kumsahau Rita Mayagil pamoja na Petro Mwalongo. Una nafasi ya kuweza kuyaacha maoni yako na mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi. Kwa sasa nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe na nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.